As Salaam TV, amani ya Waislamu.
Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatadarasuna kitab Allah yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum, hawatokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah watu wakawa wanazisoma aya za Mwenyezi Mungu na kusomeshana, illa nazalat alaihim sakina, watu hao watakaokuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ambazo nyumba za Allah ni maarufu katika dunia, almasajid, watakapokuwa wanafanya shughuli ya kuisoma Qur'ani na kusomeshana, utawashukia utulivu, as-sakina, utawashukia utulivu. Wa haffathumur rahma, na watazungukwa na kufunikwa na rehema zitokazo kwa Allah jalla jalalu, huruma zake zitakuwa zinawaenea. Kwanza utulivu, ambacho ni kitu tunachokitafuta sote, kila mmoja katika hii dunia, kama atapata utulivu, basi yeye hana haja ya kitu chochote kingine. Mwenyezi Mungu anatujalia katika maisha yetu kututafutia vitu vya kutuletea utulivu, na miongoni mwa hivyo vitu anavitaja, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa vitu ambavyo anasema Allah vinatupa utulivu ni sisi wanaume kutuumbia wanawake na wanawake kuwaumbia wanaume, litaskunu ilaiha. Katika Suratul Araf Allah anasema wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, ili apate kutulizana huko. Kwa hiyo kutulia na utulivu ni neema miongoni mwa neema za Allah, tunapaswa kuzitafuta kwa hali yoyote ili tupate kutulia nyoyo zetu.
As Salaam TV, amani ya Waislamu.